Wasanii hapa kuzungumzia ishu nzima ya Nandy Festival, na tayari namuona fundi manyumba B Baba Levo.
I'm here, I'm here. Naitwa Bile Boba, mtaalam fundi manyumba. We are here, lengo ni moja.
Yeah.
Tumekuja kumsupport ya dada yetu Nandy kwa sababu ni moja kati ya mabinti ambao wameonesha nguvu kuwekeza kwenye mziki wao.
Yeah.
So bila tukimtupa na maana atakata tamaa mapema. So lazima tuje tumsupport, tumpe nguvu, aone mafanikio ya kile ambacho yamewekeza kwake, au sio bwana? Kwa sababu wako wengi mabinti wanafanya music lakini yeye amejitoa ile kimasomaso. So anawapa njia watu wengine ambao wana nguvu kama za kwake, lakini walikuwa bado hawajaamua kufanya.
Ndio.
Hata Lina, Shilole, Zuchu, si nani, wote wanapaswa kupigwa kufanya kitu kama hichi ambacho amekifanya yeye, na sisi tutasupport ili wawe na nguvu waweze kufanya kusonga mbele. That is.
Okay. Tulikuwa na maswali mengi sana kwa Nandy kuhusiana na show hii, lakini naamini unaweza ukatupatia majibu hata wewe kwa sababu umekuja kama mwakilishi.
Yeah, majibu kama ni ya kike atajibu Lina sababu lakini all in
Yeah.
Basi tumkaribishe kwanza pia yeye.
all majibu yapo.
Karibu sana bwana.
Asante.
Lina Sanga.
Yes sir.
Karibu sana Zanzibar. Sikuoni mara nyingi sana kuja Zanzibar kwa upande wa show.
Asante. Yeah, kitambo, kitambo.
Yeah.
Yeah.
Bwana karibu sana.
Sema Baba Levo pia anabidi akae kwa umakini zaidi, maana hivyo anapogusagusa Lina alafu kuna Konde Boy, shida inakuwa kubwa.
Hamna kitu kama hicho. Ngoja nikwambie.
Eh.
Sisi Lina tunamjua vizuri na kama Lina sehemu ameshavizagamua hamna shida yoyote, au sio bwana?
Yeah.
Lakini kama hajavizagamua ndio huwaga anafurumuka kama vile.
Eh.
Lakini kama mambo yanakuwa yashaseremuka,
Eh.
lakini kama bado naye yule naye ni muongo, naye Makonde.
Lina.
Uongo wake nini za Baba Levo? Makonde uongo wake ni nini?
Ai, kumtengenezea mazingira kama Lina ni kama like alikuwa ni chuma yake na nini na nini na nini, ndio ametengeneza hivyo, wakati alikuwa ni shemeji yake. Sisi tunajua kama Lina alikuwa anatembea na DJ. Na Lina unaenda
Okay.
Jamani. It's all about Nandy Festival,
kwenda kuchagua ma DJ.
Eh.
jamani.
Tuzungumzie kuhusiana na Nandy
Kwenda kuchagua ma
It's all about Nandy Festival.
Festival kwa sababu time yetu pia hairuhusu sana.
DJ na wewe kosa akili.
Tuzungumzie kuhusiana na Nandy Festival.
Yeah.
Kwa upande wa Nandy Festival, kwa nini Zanzibar?
Ni sehemu pia ambayo nafikiri wanahitaji kupata burudani tofauti, na vile vile ni sehemu pia ambayo Nandy ameona ana watu ambao wanaweza waka show love, wakamsupport.
Mm. Okay.
Umeshanielewa sijui, kwa sababu mtu unaweza ukafikiria kwenda sehemu ambayo unahisi haito
Yeah.
Tuendelee, ni mambo kujivuruga ya simu.
sehemu ambayo unahisi atakosa support au hamna mashabiki zake au nini hivyo.
Eh.
Kwa hiyo ameamini Zanzibar kwamba kuna mashabiki, ameamini Zanzibar wanapenda mziki mzuri, na ndio maana ameweza kuleta burudani Zanzibar.
Na chingine pia mimi nilikuwa nataka niulize kuhusiana na Lina, Nandy sasa na mdogo wako.
Ndio.
Unakumbuka kule ambako Nandy anatoka?
Yeah.
Hivi unahisi kwamba zile hustling ambazo nyinyi mmepitia, laiti kwa mfano kama Nandy angekuwepo angefika hapa ambapo sasa hivi yupo?
Unajua kwenye hustling kila mtu ana njia zake ambazo anapitia.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo naamini yeye pia kuna hustling ambazo pia amezipitia tofauti, haziwezi kufanana na za kwangu, haziwezi kufanana na za mwingine.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
Na ndio maana hakukata tamaa, amefika hapa alipo sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Yeah, lakini pia kwa Nandy tunaona ni kitu kizuri sana. Unajua kufika sehemu kama hii kuandaa tamasha ni kitu kikubwa kwa sababu hata wanaume pia unakuta wanashindwa kufanya hiko kitu.
Ni kweli.
Yeah.
Ndio.
Changamoto ni nyingi sana kwa wanawake katika game ya music. Ni changamoto gani hasa Lina, amini wanawake wanakuwa wanapitia? Watu wanazungumzia kwamba kuna changamoto nyingi wanawake wanashindwa kufanya.
Mi niseme wazi, changamoto
Ni changamoto gani
Sasa Baba
kwa
hasa?
Levo anaulizwa Lina.
wanawake, changamoto kwa wanawake nayoiona mimi ni haya mambo tu ya kimapenzi na nini
Ehe. Eh.
Ndio, ndio hivyo, hata mimi nilikuwa na
basi, hakuna kingine.
Kubebwa juu kwa juu.
Hizo hustling zote unazosikia ni pale anapoenda kutaka kufanya music, lakini anakutana na mahusiano.
Na mtoto wako Ruby labda unatamani siku moja aje kuwa mwanamuziki?
Umeona? Mimi siwezi kumpangia Ruby kuu atakuwa kufanya nini, kwa sababu mimi kazi yangu nayoifanya kwake ni kumsomesha.
Mm. Mm.
Kwa hata akiwa mwanamuziki atakuwa mwanamuziki msomi, akiwa ni mtu wa kuzuruluka mtaani atazuruluka na elimu yake.
Ndio.
Jukumu pekee kama mzazi ni kuhakikisha anakuwa na afya njema, anakuwa vizuri, anasoma,
Ndio. Yeah. Mm.
Basi kama Ruby.
basi that enough.
Kwa hiyo vitu vingine huko ni yeye mwenyewe atakapoamua. Kama atakuwa ni mtu wa msambwanda aende kwenye msambwanda, akiwa ni mtu wa mziki afanye mziki, akiwa ni mtu wa kujizagamua watazagamua.
Baba Levo, nakupa dakika moja ya kuzungumzia Nandy Festival.
Tafanyaje? Mimi niko hapa kwa sababu moja tu, naamini nina kijiji cha kutosha Zanzibar ambapo wanahitaji vibe.
Yeah.
Unajua ukiangalia nyimbo za kina Linda ni watu ambao wanajua mziki, kuimba mziki.
Yeah.
Sisi wengine tuliona kuimba mziki hatuwezi, tukaamua kuimba hit.
Ndio. Mm.
Unajua kuna mtu anaimba mziki na sisi tunapiga hit
Na kuimba hit.
Kwa mimi sina hit.
shortcut. Sasa kuna mtu mwingine mnapata bahati anaimba mziki na anapata na hiti umo.
Hasa hizo hit ni zipi labda? Yaani
Nitakufundisha. Mabantu hawaimbi mziki, wanaimba hit.
Mm.
Kweli.
Baddest anaimba hit.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Sisi wote na hizo na huo mfumo nimesikia juzi juzi hapa na nili Baddest sasa nimeanzisha mziki, mfumo wa mziki wangu ni muongo.
Yeah.
Huo mfumo wa mziki tumeuanzisha sisi zamani, kama ukisikia hizi za kuitikia sijui samahani zina nini samahani.
Yeah.
Tambo sana.
Tumeanzisha zamani kama kawa masela, kama kawa kama ili dude masela wanalicheza kama kawa.
Na mhusika ndo mwenyewe Baba Levo. Eh.
Tumeanzisha zamani, lakini kumbe tulikuwa tunaimba mziki wa mbele kabla hatujaufikia.
Yeah.
So wakina Lina wapo wataimba ile muziki ya kutulia, ndege wangu nakonda nene, lakini wanahitaji watu wapate vibe, watu wa Zanzibar, au sio bwana?
Ndio.
Ladha tofauti.
Ndio, yes, ndio yanaamka yale ama piano kamserereko.
De. Bailalo.
Baba Levo, labda nataka nimuulize kitu kimoja nje ya show kidogo.
Hatari.
Tunakumbuka umefanya ngoma na producer Zanzibar hapa, na yule producer alikuja akasema kwamba yule ambaye amekufanyia ile ngoma kwamba ameiba lile beat.
Yeah. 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 Na.
Sasa hapa mwenyewe anakusikiliza labda, na Wazanzibari wanaumia na mziki wao, liweke sawa hili.
Ni kweli, nilikaa na producer simjui jina, bonge bonge hivi kama mwana
Bonge Jara kama wewe.
Bonge JR.
Yes, na ni mmoja kati ya watu walifanya kazi kubwa sana usiku kucha.
Yeah.
So kazi ilipotoka mimi sikujua kama amekuja kulalamika, lakini kazi kila kitu wamefanya wao wenyewe studio, niliwaachia wao kila kitu, mimi wamenipa ngoma, au sio bana?
Yeah. Mm. Ndio. Yeah. Mm.
Wao tuligonga biti tukakesha nao kama producer, kama studio ni kwao, kila mtu anagusa hivi anagusa hivi, wakamaliza wakanikabidhi wimbo, mimi nikaachia wimbo.
Yeah. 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 Mm. Mm.
Sasa mimi nakosa gani hapa? Mimi sija produce chochote.
Kwa haujaiba hiyo nyimbo, hiyo beat sijui.
Kuiba nini sasa? Kuiba na kati amegonga, mimi niko naye pale ananigongea biti na kila kitu na naingiza vocal na kila kitu. Sasa kuiba ni nini? Shida ni kwamba kilichotokea ni kwamba yeye na Bob Junior waligombana.
Yeah. Yeah.
Sasa walivyogombana, ina maana Bob Junior alifuta saini yake kwenye wimbo wangu. That enough.
Ndio.
Okay.
Lakini sasa mimi sihusiki na chochote. Umeona?
Yeah, okay.
Mtumie ndugu yangu. Mwambwamwe.
Lina, time yako na izungumzie Nandy Festival dakika moja nakupa.
Yes, mashabiki zetu wa Zanzibar mfike kwa wingi, tuna vitu vingi vizuri, wasanii tuko wengi, kina Mabantu, Baba Levo hapo hivyo. Kwa hiyo waje tu enjoy hivyo yani.
Kilicho tofauti kwa pamoja nyote ambacho mnaenda kukifanya siku ya kesho, na siku ya kesho kwa upande wa Zanzibar ni siku kubwa pia.
Yeah.
Kuna utofauti wowote ule labda unakuja kuuonyesha?
Yes, utofauti upo kama nilivyosema, kwa mimi sijaja Zanzibar muda mrefu kwenye show.
Yeah. Yeah.
Tofauti upo. Kikubwa wao waje tu hivyo.
Baba Levo.
Kwangu mimi Zanzibar nadhani nilikuja nikafanya show Entebbe.
Mm.
Nadhani ilikuwa ni show ya club.
Yeah.
So kuna watu wengi sana ambao hawaendagi club ambao tutakutana nao kwenye uwanja.
Yeah.
So we need to show him kwamba
Msanii wa Zanzibar, toka tumuone Baba Levo akifanya ngoma na msanii wa Zanzibar.
Yeah.
Hii labda kuna maandalizi yote ya kazi na wasanii wa huko?
mimi niseme wazi, wasanii wa Zanzibar wana tabia moja ambayo ni mbaya sana.
Ipi tena? Ipi? Ipi?
Unafanya naye ngoma, badala aichukue ile ngoma kwa ajili ya kwenda kuifanyia vitu vikubwa iweze kumpeleka mbele.
Ehe.
Promotion, yeah.
Yeah.
Yeye anachokifanya anaenda kusikiza na saluni na washikaji zake na nini, yani yeye anaweka listi tu kama nishapiga ngoma na fulani, nishapiga ngoma na fulani, nishapiga ngoma na fulani.
Mhm. Eh. Yeah. Yeah.
Lakini sisi lengo la kufanya ngoma, sisi tuna nguvu, tunajua tayari tushakamata kijiji.
Ndio. Ndio.
Tunapopiga ngoma na wewe tunataka tukusaidie uboost hiyo ngoma iende.
Yeah. Mm.
Lakini wewe unatuandika tu kwenye list kwamba nishapiga na Baba Levo, nishapiga na Rayvanny, nishapiga na,
Yeah. Eh.
Sio sawa.
haziendi popote. Wanasikiza saluni, wakishamaliza kusikiza saluni na washikaji wanamsifia sana, anatafuta msanii mwingine wa kupiga naye ngoma.
Mm.
Na wasanii kama unakuta anazeeka hivyo hivyo.
Ana ngoma nyingi kali lakini yuko nazo ndani. Sisi wengine tukipata bahati umepiga kangoma na Rayvanny, huwa hakalali hako kangoma.
Hapo hapo kinatoka.
Kanabidi katoke, ukimbizane, uuze nini, ufanye ucheze kamari, upate hela ili mradi hiyo ngoma uiboost iweze kukusaidia kupata mashow na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini wasanii wengi wa Zanzibar unapiga naye ngoma, akishamaliza kupiga ngoma anaiweka zake ndani. Ni naye Baba Levo yuko ndani kwenye ngoma yangu mpya. That is the problem.
Okay, Lina.
Ni hayo hayo.
Ni hayo.
Bwana, karibu brother.
Kamaliza bwana.
List pia ni kubwa, kwa tunaomba wakazi wa Zanzibar. Hii show yani ni bahati kwanza.
Muje jamani, muje.
Watu wanataka kufahamu ni nani?
Walio kwenye show?
Ah, wewe.
Ah, okay, mimi naitwa George, ni mratibu wa Nandy Festival. Kwa hiyo tunaomba wakazi wa Zanzibar wajitokeze mapema. Hii ni sehemu tofauti na sehemu tulizopita. Hapa tumebana kidogo na muda.
Kuna watu wengine watumii mitandao ya kijamii, hawajui labda bei ya show.
Ah, ndio maana nimeshika mic hapa. Bei ya show ni 5,000, yani sawa na bure. Lakini show yetu pia inaanza saa 10 jioni. Itaisha saa 6 kamili. Kuna wasanii 18. Kwa hiyo ukifika saa 11:30 kuna wasanii ushawakosa.
Kwa ufike mapema.
Mapema. Vitu vianze mapema, tuburudike pale, maisha yaendelee.
Okay.
Oi.
Betisha.
DJ.